Mfumo mpya wa teknolojia ya video uliobuniwa kuwasaidia marefari kutoa maamuzi sahihi, yani video assistant referee, bado umeendelea kuwavuruga wanamichezo, na safari hii kocha wa Kameruni Hugo Broos anasema haelewi na hajui kama atauelewa mfumo huo. Timu ya Kamerun walifungasha rasmi virago kwenye michuano ya shirikisho ya kombe la FIFA baada ya kufungwa magoli 3-1 na mabingwa wa dunia Ujerumani, huku mchezaji Ernest Mabouka akionyeshwa kadi nyekundu ya utata iliyoamuliwa na mfumo huo wa video. Awali mwamuzi Wilmar Roldan kutoka nchini Colombia alitumia teknolojia hiyo ya video baada ya Mabouka kugongana na kiungo wa Ujerumani Emre Can, na kisha alimuonesha nahodha wa Kameruni Sebastian Siani kadi nyekundu, na nahodha huyo alipohitaji ufafanuzi, mwamuzi huyo aliwasiliana na mwenzake anayetumia teknolojia ya video, ndipo akatengua na kumtoa nje Mabouka. Broos anasema refa hakutoa ufafanuzi wowote licha ya mara ya kwanza kutoa kadi nyekundu kwa Siani, na baada ya marefa wanaotumia mfumo wa video kumuita na kumuelewesha kuwa ametoa kadi kwa mchezaji asiyestahili, ndipo alipobadili uamuzi na kumtoa nje mchezaji Mabouka. Broos anadai wachezaji wote wawili Emre Can na Ernest Mabouka walinyanyua mguu juu kugombea mpira, lakini haelewi kwa nini kadi nyekundu ilitolewa kwa upande wao, na kila akitafakari bado haelewi, na anasema anadhani marefa wenyewe ndio wanaweza kuelezea zaidi tukio hilo. Tamati ya habari za michezo.